Muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Raphael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Raphael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Sasa mashabiki wa Yanga nao wapo safarini kuelekea Kigoma na muda mfupi hivi sasa atakwenda kuanza safari kama ambavyo unaona gari lipo hapa pembeni na wamejipanga kwa ajili ya safari wakiongezana na mashabiki wa Simba. Habari yako na niambie unaitwa nani?
Mimi kwa jina naitwa Free Dismas Binge almaarufu Bab Sharo.
Umejipangaje kwenda kuisupport timu yako Kigoma?
Nimejipanga vizuri sana.
Umejipanga vizuri?
Sana sana sana.
Na kwenda kushiriki namna gani ambavyo kwenda kuisupport timu yenu ya Yanga ambayo hivi sasa inahitaji ubingwa?
Sisi ndo kama unavyojua wachezaji wa 12. Kwa hiyo lazima jamaa achinjwe.
Mna uhakika gani? Kwa sababu Simba wanasema kwamba hivi sasa hamwezi kutoka kwa sababu michezo miwili hawajafanya vizuri wakiwa ninyi. Sasa hivi hawawezi kuacha kirahisi.
Acha waingie na matokeo yao mfukoni, ila watakiona.
Sawa kabisa, nashukuru na kila la heri katika safari yako.
Amen.
Nipo na dada mwingine pia shabiki wa Yanga kindakindaki kama ambavyo anaonekana. Dada unaitwa nani?
Mimi naitwa Chopa kama Chopa au Piskali wa Yanga.
Chopa kama Chopa. Asante sana, nafurahi kukutana na wewe. Niambie namna gani ambavyo umejipanga katika safari hii ya kuelekea Kigoma kwenda kuisupport Yanga.
Mimi nimejipanga vizuri vile vile, nadhani viongozi wetu wa Yanga wameipanga timu yetu vizuri. Na kama unavyoona Kigoma ni Yanga tupu, kwenye treni zinaonekana Yanga, hatujaona Simba wala nini. Mimi ninachowaambia Simba wajipange, wajiandae kwenye mshono ule ule wa kwa Mkapa, tunachana pale pale.
Pale pale.
Ndio tuna pale pale, hatuachi kitu.
Amwachi au sio?
Ndio.
Shukuru sana. Sawa kabisa, mashabiki wa Yanga nao pia wameweza kuzungumza kwa upande wao wakiwa wamejiandaa kwenda huko mkoani Kigoma, mwisho wa reli katika mechi ya kukatana shoka, afe mtu afe kipa afe beki, lazima mmoja wapo ashinde kati ya Simba au Yanga. Kaka, mambo vipi? Niambie unaitwa nani?
Bana, mimi naitwa Mjeshi, shabiki wa Yanga kindakindaki.
Shabiki wa Yanga. Unakwenda Kigoma, kwa namna gani ambavyo umejipanga na safari
Ndio niko safarini hapa. Sisi tuko vizuri, maandalizi yameanza mapema, tuko vizuri.
na kwa kiasi gani sasa utakwenda kuisupport timu yako mkoani Kigoma, na wakati huu mkiwa mnahitaji ubingwa siku nyingi sana Yanga ninyi?
Najua, lakini sisi hatuna wasiwasi kwa sababu sisi mpira tunautengeneza muda mrefu, sawa? Matumaini yetu ni ya muda mrefu. Umeshaelewa? Sawa. Na sisi kwenda kushinda ubingwa kesho kutwa si jambo geni. Tumezoea kushinda mbele ya Simba. Nadhani kihistoria inafahamika.
Sawa kabisa, na nikutakie kila laheri.
Nashukuru sana.
Sawa.
Salama kwema.
Wewe bwana, mimi unaitwa nani?
Mimi naitwa Ray Kajimbwa, naibu katibu mkuu wa tawi la Yanga Airport Dodoma.
Kama tawi ninyi kwa kiasi gani ambavyo sasa mmejipanga na maandalizi yakoje kuweka katika ardhi ya Kigoma kuisupport Yanga? Mnaondoka leo au kesho?
Sisi tunaondoka leo saa 3 na siku zote tunasema shabiki ni mtu wa 12, na uongozi wetu umetuhakikishia kwamba timu iko tayari nzuri na wanaendelea vizuri na wana morali na tuna morali, na ndio maana mashabiki mpaka dakika unavyoona wako tuko tawini yani hapa kwa ajili ya kwenda kuisupport timu yetu. Inshallah Mwenyezi Mungu akijalia tutaingia Kigoma mapema, na nina imani kabisa, narudia kusema kama nilivyosema mechi ya tarehe 3 kwamba Simba wasije na matokeo mkononi. Wamesema watashinda kivyovyote vile kwa gharama yoyote. Kwa hiyo tunawaomba kwamba wasije na matokeo mkononi, mpira dakika 90, lakini sisi mashabiki wa Yanga tawi pendwa la Airport Dodoma, tawi mama, tawi lenye hamasa kubwa sana, tuko vizuri na tunakwenda na hamasa kubwa sana, na imani kwa inshallah tutafika salama kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na inshallah tutarudi na furaha tele.
Asante sana.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Raphael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Raphael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.